Do.
Haya, Mutwiri, tunakupigia simu sasa hivi utuambie kilichotokea na tuone vile tunakusaidia. Hivyo tunaomba Mutwiri ashike simu yetu ili tusikie mambo yake na tuone vile tunashughulikia kesi yake.
Hello.
Hey, Mutwiri, habari gani?
Nzuri sana.
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo, nimepata SMS yako vile ulikosana na mke wako.
Yeah.
Hebu niambie nini ilitokea ndugu?
Sofia alianzia kukasirika tukiwa nyumbani hapo, akaanzia kukasirika
Uh-huh. Mm.
hapo kwingine akakunja vitu yake. Disemba akaniambia wacha aende apeleke mtoto wa sister yake.
Mhm. Mm.
Sasa akapeleka mtoto wa sister yake, akarudi hiyo Disemba.
Mhm. Mhm.
Kurudi sasa akaanzia kukunja vitu yake tu pole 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 pole, akikasirika kitu kidogo anakasirika.
Mhm. Mm.
Sasa ikafika mahali mimi nikaenda huko town nikatokea.
Mm. Ukaenda?
Alafu mimi nikatokea town.
Eh.
Siku moja sasa nikaona, alafu nikiwa hapo town nikaona akiwa amebeba mizigo pamoja na mtoto na kuku.
Mm.
Sasa akaniambia
Akakwambia?
anataka kwenda nyumbani.
Mm.
Sasa wakati tulikuwa hapo sasa kumwangalia hivi nikaona anataka kwenda Nairobi.
Mhm.
Nikamuuliza unaenda nyumbani ama Nairobi? Akaniambia naenda nyumbani.
Mm.
Sasa tukalala kuongea hapo town mpaka asubuhi, the following day asubuhi.
Mhm.
Sasa wakati aligundua mimi nimejua nataka kwenda Nairobi, akaenda sasa akapanda gari za kwenda nyumbani kwao Meru.
Mm. Mhm.
Sasa akaenda Meru, hakufika nyumbani, akaenda kwa brother yake.
Mhm.
Kwenda kwa brother yake, mtoto ndiye aliteremka kwa babake, kwa afisho yake yani.
Okay. Kwa hivyo baadaye akaenda Nairobi, eh? Si lazima ueleze all the steps, eh?
Baadaye akaenda Nairobi.
Okay. Kwa hivyo na tangu aende amewahi kukueleza ni kwa nini aliamua kuondoka kwenda Nairobi?
Hajai niambia na kuwa naitika simu yangu, napiga simu kama 100, napiga natuma message kama 100, hakuna ile narudishwa na hakuna kuitika simu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa 100 naitika kama simu moja tu, yaani najibu message moja tu peke yake.
Na akishika anasemaje?
Anaongea mbaya sana.
Anasema ulimfanyia nini?
Akasema yeye hatarudi huku, yeye tulikosana, mimi nilimuonyesha madharau.
Mhm.
Sasa yeye tukakaa sana kama haitiki simu. Kwanza alifunga simu kwanza, hapo kwingine akafungua haitiki simu.
Mm.
Mimi nashikwa na pressure.
Mhm. Okay. Na wewe hii madharau gani ulikuwa unamuonesha? Hebu niambie tafadhali, usinidanganye kwa sababu nikimpigia na aseme itakuwa tofauti.
Sasa unajua madharau ile nilikuwa anasema nilimfanyia, mimi singejua sababu alianza kukasirika wakati alitoka wa sister yake.
Mm.
Hata kukanyanga nyumba na viatu anakasirika, anasema namchafulia nyumba.
Mhm. Mm.
Nikitoka nikienda town anasema ati nimekuja usiku na saa hiyo nimekuja saa 1:30.
Na hii tabia unasema ilianza tu vile alitoka kwa sistake, na mmekaa kwa ndoa kwa miaka 10. Hizo miaka zote 10 haujaishuhudia tabia kama hizo?
Hiyo ilikuwa inatokea saa ile anataka kwenda kwa sister yake, sababu kuna mara zingine kama mara tatu alikuwa na tabia kama hizo, lakini saa ile anataka kutorokea kwa sister yake.
Mm. Mm. Na huyu mke wako alikuwa anafanya kazi,
Alikuwa anafanya kazi county.
kwa hivyo alikuwa na mapato, eh?
Alikuwa na mapato lakini si ile kubwa.
Na wewe ulikuwa unafanya kazi ama unafanya kazi?
Mimi nilikuwa nafanya kazi.
Mhm. Unafanya kazi hata sasa hivi?
Sasa hivi kukati uwanja ilikuja tulirudi nyumbani.
Okay, kwa hivyo nani alikuwa tegemeo kwa hii familia
Unajua kutoka tuanziane na yeye tulikuwa tegemezi tukiwa wawili.
mkiwa wawili? Okay.
Ule akipata analeta, ule akipata analeta.
Mm. Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute nisikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa sawa.
Haya.
Haya, wacha nimpigie Sofia. Sofia
Please enter your complete PIN number.
mke wa Mutwiri, tusikie wasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Sofia ushike simu yetu hapa.
Hello?
Halo Sofia, habari gani?
Yes, nzuri.
Mimi naitwa Gidi
Ati naitwa?
Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mhm.
Niko na mwenzangu Ghost Mulee. Si umewahi kusikiza Radio Jambo?
Eh.
Ile ya patanisho.
Mhm.
Sasa kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa anatulilia.
Mm.
Anasema mlikosana kidogo, eti tumpatie nafasi aongee na wewe.
Mhm.
Anaitwa John Mutwiri, unamjua?
Mm.
Hata yuko hapa kwa line. We Mutwiri, mke wako yuko hapa, ongea na yeye.
Yes. Sofia.
Yes.
Sofia.
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Sasa
Mm.
mimi nilisema nilikukosea
Mhm.
na sikatai hivyo, nilisema nilikukosea.
Mhm.
Mimi nakuomba
Mm.
urudi nyumbani
Mm.
turudiane.
Mm.
Ile maneno ulisema nilikukosea nitakurekebishia na maneno itakuwa sawa.
Wewe urekebishe.
Mimi nitarekebisha na nitakuwa sawa, sababu nakutaka tuendelee na mboma yetu.
Mm.
Mimi nitarekebisha ili iwezekana na tuendelee na mboma yetu, tuendelee kulea mtoto yetu.
Mm. Mi sirudi. Sirudi
Kwa nini sasa?
sababu kila time utarekebisha, utarekebisha. Kuna time unarekebishanga?
Mimi nakwambia nitarekebisha. Mimi nakupromise nitarekebisha hiyo mambo na itakuwa sawa.
Usikuje.
Nimejiandaa vizuri sana nirekebishe mambo yako na
Hakuna time utawahi rekebisha, hakuna time utawahi kuwa responsible. Uh-uh. Mi siko tayari kurudi kwako.
mimi nakwambia sababu mimi ndio najijua. Mahali niona nilikukosea tu nitakurekebishia.
I'm not ready for it. Siko tayari. Siko tayari.
Okay, Sofia, unasema kila mara anasema atarekebisha, atarekebisha, hajai kurekebisha.
Yes. Kila time. Eh.
Okay, na labda nikuulize Mutwiri, unajua umetuambia auelewi ni nini ilifanya mkakosana, lakini sasa unasema utarekebisha.
Yes.
Ni nini hii utarekebisha?
Hiyo nataka Ruby aniambie hiyo maneno nilimkosea, alafu sasa mimi nirekebishe ile inaweza nitarekebisha.
Lakini si tayari unasema utarekebisha, utarekebisha. Sasa nilikuwa nashangaa utarekebisha nini na umetuambia au hujui nini ilifanya mkakosana.
Unajua
Kwa hivyo okay, Sofia, hizi tabia zake ilikuwa ni kama gani?
Yes. Yeye ajuangi hata kama ako na mtoto, ajui kama ako na familia, ni raha zake tu.
Oh, awajibiki nyumbani.
Eh.
Unajua nilisense hiyo kitu, ndio maana nikakuuliza Bwana Mutwiri, nani alikuwa anashughulikia masuala? Unaona vile mimi unaona mbali. Niliona kitu hapa, nikauliza nani huwa anashughulikia mahitaji, na nikakuuliza uko na kazi. Nani alikuwa na kazi hapa? Nikakuuliza kama mkako alikuwa na kazi. Kumbe haukuwa unawajibika nyumbani Bwana Mutwiri.
Ni saa zingine mambo yanakuanga magumu, lakini
Tunaelewa mambo inakuwa magumu, lakini unajua mwanaume kama umeamua kukaa kwa ndoa, wanasema a man must struggle. A man must be strong, a man must suffer.
ni kweli.
Masafa.
Au kai tu nde unasema umekaa tu nde na tayari uko na mtoto na uko na mke. Sofia, mambo gani tena? Ni mambo ya kutowajibika gani tena?
Hivyo tu mpaka ukimuuliza fee ya mtoto ni ngapi shule ajui.
Ajui hata fee ya mtoto na mtoto anaenda shule.
Eh.
Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa unalipia kila kitu.
Kila kitu ni mimi.
Amekuachia majukumu yote
Na alafu madharau ndogo ndogo, ako na madharau mingi sana.
na madharau ndogo ndogo.
Eh.
Okay. Kwa hivyo sasa Sofia, vile anasema kwamba amejiangazia, Reflect na anaona kwamba atarekebisha hayo mambo yote.
Yes.
Huoni kwamba labda umpatie nafasi nyingine tena?
Siwezi. Nimefika mwisho. Kwanza kutoka kwake aliniambia nimuondokee ajipange.
Alikwambia umuondokee ajipange. Lakini sio labda alisema kwa sababu ya hasira. Unajua watu wakikasirika huwa wanarusha rusha tu maneno. Kwenda hata wewe kwenda hata sikutaki, na unajua kwa roho unaumia. Eh?
Lakini kwake tena acha ajipange.
Ajipange.
Mi hakuna difference by the way, naona hata nikiwa peke yangu.
Sophie. Sofia.
Hakuna mzigo naona, niko na mtoto wangu na nashikilia kila kitu kwa mtoto wangu. Sasa nini? Acha ajipange.
There is no difference.
No difference. Kwanza niko na maisha mzuri.
Sasa fanya hivi Sofia. Sophie. Sasa fanya hivi. Nipatie mara ya mwisho tu. Nikikataa kutimiza mambo yako.
Ya nini? Mara ya mwisho kulea mwanaume kwa nyumba kama mtoto wangu.
Sasa mimi sijakwambia unilee. Mimi kwa unanilea na mimi natafuta. Si mtu anatafuta analeta ile anapata.
Unatafuta nini? Unatafuta nini?
Eh?
Unatafuta nini?
Sasa unaona kama hiyo mambo yako haitaingiana. Mimi nakwambia hiyo mambo nitashughulikia yote.
Siwezi.
Already nimeshashughulikia. Wewe kuja tuendelee na maisha tulee mtoto.
Hakuna.
Sawa?
Siko tayari.
Murume, Sofia. Eh?
Siko tayari
Alafu sasa umepanga aje?
kuishi venye naishi saa hii.
Eh. Sawa basi. Kama ndivyo muamua, sawa, hakuna shida. Lakini mi naomba urudi, turudiane.
Sirudi kwako, sirudi kwako.
Okay. Kwa hivyo nani, Sofia, wewe ni kitu ambao umefikiria kwa muda na ni uamuzi ambao umechukua baada ya kuangazia kwa makini, umeamua hautarudiana na Mutwiri.
Mi siwezi rudi kwake tena.
Okay, kwa hivyo akubali na ishe. Sofia, uko sure unasema kutoka kwa roho yako ama ni vile bado uko na hasira?
Hii nasema kutoka kwa roho yangu.
Ushaamua
Nishaamua.
hautarudi kamwe.
Sitarudi kwake tena. Nimeishi naye for 10 years.
Na mahari ameshatoa.
Na hiyo madharau yote. Sasa siko tayari tena.
Hauko tayari tena eh?
Siko tayari tena.
Sofia, ukumbuke mahali tumetoana na wewe, nimekutoa mahali nimekutoa.
Kutoana sio shinda.
Eh?
Kutoana sio shinda.
Nikumbuke mahali nilikutoa na wewe.
Umenitoa wapi? Ulinitoa wapi?
Eh?
Ulinitoa wapi?
Sasa kama ndivyo umepanga hivyo, sister yako najua ndiye sister yako ndiye anakujua. Najua sasa uko pamoja na mtoto. Mtoto wa sister yako na uko kazi mahali. Sisi tuko pamoja na mtoto. Hiyo ndio shida, ndio naona na advantage sister yako anakusupport kwa mtoto. Hata the last time alikuja akaenda kwa ukapeleka mtoto kwa sister yake ukaenda kazi tena. Sasa unasema maisha iko sawa na mtoto kwa sister yake. Sasa ile mtoto ako hapa kati yetu wawili. Ndio inakuanga poa.
Niko na mtoto wangu kwenye niko na ako hapa hata.
Hauko na mtoto pamoja, mtoto wa sister yako.
Ako hapa.
Sasa sister yako si ndiye anasupport. Sababu ule wakati mwingine hata saa hii si ndiye alikupelekea shule.
Sasa sistangu ananisupport nini? Mimi niko na mtoto wangu kwenye niko na ako hapa kwenye niko saa hii.
Sawa basi. Gidi.
Yeah.
Huyo sasa nasikia amekataa.
Imeshindikana.
Lakini mimi simkatai, hata familia hata wazazi wanamtaka sana. Na ni mimi tu nilikuwa nataka tu arudi. Kama hiyo mambo anasemea, najua mambo ya chakula haina shida, hata fee. Nimemwambia asilipe fee, mimi nitalipa fee ya mtoto, nitashughulika kila kitu.
Okay, lakini imeshindikana bwana Mutwiri. Imeshindikana kwa sababu si umesikia tumejaribu kumshawishi Sofia lakini anasema yeye tayari ako na mipango zake. Unless kama Sofia unatuambia tu, lakini ni bado vile tu bado umekasirika.
Si maneno na kukasirika, nimeangazia for long, siko tayari na yeye tena.
Wacha niendelee kushughulika.
Umeangalia for long, si ya uamuzi tu umeamka tu kaamua.
Sijaamua, si vile mtu ulala anaamka anafikiria kwenda na kwenda. Nimevumilia mengi na nikafika mwisho.
Umevumilia mengi lakini tumetoka mbali.
Haya, Bwana Mutwiri, tunamaliza kipindi, time imeenda.
Hiyo
Hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia tafadhali, da sekunde 20. Twende kazi.
Sofia,
Yes.
nakupenda sana mama. Hakuna mwanamke mwingine naona kama anaweza kuwa mzuri kwangu isipokuwa wewe. Na kama wewe mwenyewe utapanga kurudi kwangu, tu anytime rudi na ujue umerudi kwako. Mimi niko tayari na wewe kabisa na kuendelea na maisha. Na hiyo mambo naona kama siwezi rekebisha, mimi naweza rekebisha ili tuishi na wewe. Nakupenda, napenda mtoto wangu na nataka kuwa na familia poa. Na naona wewe ni mtu unaweza tengeneza, ni mtu anatengeneza familia poa. Hizi maneno zingine unaona kama nakukosea, hata wewe unanikosea, ni vile tu na nyamaza tu. Lakini my dear, nakupenda sana.
Haya. Okay. Sofia, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Mutwiri?
Yes. Mimi namwambia anisahau na anisahau kabisa. Mtoto akifika miaka ya kwenda kwa babake nitamletea.
Akusahau na akusahau kabisa, mtoto akifika miaka kwenda kwa babake utampeleka.
Eh.
Hey. Hey. Haya, asanteni sana, nawatakia kila laheri Bwana Mutwiri. Kwa mengi zaidi sikiza Radio Jambo, wanajambo watakuwa natoa ushauri, eh?
Sawa.
Haya, pole sana, poleni sana. Imeshindikana. Mwanadada anasema amsahau na msahau kabisa. Mtoto akifika umri wa kutaka kuona babake atampelekea. Kwa hivyo msikilizaji, hiyo imegonga mwamba. Ningependa kupata maoni yako baadaye kidogo, baada ya habari za saa 3. Namba ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975. Kuna swala fulani ambayo inatokea hapa, na hii kitu niligundua kitambo wakati tulikuwa tunaanza hii patanisho. Mambo ya mwanaume kuwajibika pale nyumbani. Wanawake wengi huwa wanapata ugumu sana kuweza kuangazia labda mahitaji ya pale nyumbani wakiwa na mwanaume, especially wakati mwanaume hana uwezo pale. Lakini pia kuna wakati mwingine pia wanapata ugumu hata zaidi wakati mwanaume afanye bidii ama afanye jitihada ili kuweza kuangazia mambo ya familia. Labda tuseme amepoteza kazi ama labda anafanya kibarua, lakini kazi yake tu kwa sababu anajua mwanamke pia ana mapato, anaachia mwanamke majukumu pale. Na ndio maana ningependa kusema hakuna kitu inaumiza mwanamke kama kulea mwanamume kwa familia.